Ya, na kwanza ni vitu, unajua ligi ya kipindi kile na sasa hivi kidogo imebadilika eh? Kwa sababu wakati ule ulikuwa lazima ucheze mechi 3 kwa 6 ili uweze kuingia katika hatua ya group stage. Sasa hivi lakini imekuwa ni game mbili. Ya, kwa hiyo ni vitu viwili kabisa tofauti ujue ambavyo
Hii interview imeingiliwa jamani. Interview Matola, hawa vijana wako vipi hawa?
Onana.
Mwangalie mwingine
Una kazi eh?
Sawa,
Umeona ya wakati ule, kwa sababu safari ya wakati ule tulianza kama nilivyokuambia, ilikuwa unacheza mechi 3 unaingia group stage, lakini sasa hivi unacheza mechi 2 kwa maana ya mechi 4 unaingia group stage.
Stage.
Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2003 safari yetu sisi ilianzia, ilikuwa ni Mozambiki.
Mechi ya kwanza.
Ya mechi ya kwanza kabisa, timu ya kwanza kucheza nao ilikuwa ni timu ya Ferroviario ya Maputo ya Mozambiki, ambao nakumbuka tulianza nao hapa kwetu, na tulivyoanza nao hapa kwetu tuliwafunga goli 1, na tukaenda nao kwao kule tukaweza kuwafunga, tukaweza kutoka nao sare ya goli 1-1.
Kwa moja.
Kwa hiyo tukawa tumevuka hatua hiyo.
Hatua inayofuata.
Yeah. Mechi inayofuata tulicheza na timu ya South Africa ambayo ilikuwa ni Santos. Yeah, tulianzia kwao. Kwa tulivyokwenda kwao kule walitufunga goli 1, na sisi walivyokuja kwetu sisi tukawafunga goli 1. Kwa hiyo tukawa tumeenda suluhu, tukawatoa katika hatua ya mtoano, tukawatoa kwenye penalty.
Penalty. Ulipiga penalty mechi?
Sikupiga penalty kwa sababu nafikiri lakini nilikuwa naelekea kupiga kwa sababu mimi katika uchezaji wangu sikuwa mzuri kabisa kwenye kupiga penalty. Ya, nakumbuka nilikuwa napewa nafasi ya kwanza kupiga penalty, lakini nilivyokuja kukosa nikasema mimi penalty tena basi. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mechi ya Simba na Morogoro, na aliyendakia penalty alikuwa ni Kaseja.
Ulikosa mechi gani unaikumbuka? Kwa nini sasa ukasema mimi leo mechi ilikuwaje?
Nikasema basi tena kwa sababu mechi nakumbuka tulimaliza kwa kupoteza.
Ulikuwa Moro?
Mimi Kaseja alikuwa Moro, mimi nikiwa Simba.
Simba.
Ya, mimi ujue sijawahi kucheza timu nje ya Simba. Kwa hiyo Kaseja alikuwa Moro, mimi nikiwa niko Simba. Kwa hiyo alinidakia penalty yangu. Baada hapo nikasema penalty basi. Kwa hiyo sasa baada ya kuvuka pale, ilivyokuja ratiba ikasema sasa ni Simba na Zamalek. Kiukweli kipindi hicho Zamalek ndio ilikuwa klabu bora Afrika ndani ya misimu miwili mitatu, wao ndio walikuwa mabingwa Afrika. Ilikuwa ni klabu ambayo naweza kusema kwamba ndio klabu ambayo ilikuwa ina muonekano mkubwa kuliko timu yote ya Afrika. Kwa hiyo tulivyofikia kukutana na Zamalek, na kipindi hicho sisi timu za Waarabu walikuwa wanatusumbua sana. Tukasema sasa kazi tunayo. Na Zamalek wamesheni wako kina Hossam Hassan, walikuwa mapacha wale, klabu Treka, yani timu ambayo imeenea, ina wachezaji karibuni takriban wachezaji 10 ambao wanacheza timu ya taifa ya Egypt. Umeona? Tukasema kweli kazi ipo. Lakini nakumbuka uongozi wa kipindi hicho na wenyewe ulikuwa imara, ambao walikuwa wameungana watu wengi, na kujua Simba ilikuwa na watu wengi, Simba Friends nini. Kwa hiyo wao wakasema bana, ili tuweze kuvuka lazima tuende visiwani Zanzibar tukaweke camp ambayo kama alivyosema sinyori yake inakuja kufanana kama hivi hivi. Kwa hiyo tulikuja kukaa kambini Zanzibar hapa.
Ngoja sasa tuanzie hapo hapo. Wakati huo Zamalek ndo alikuwa majanti kama sasa hivi walivyo Ahly sasa hivi.
Majanti kama walivyo Al Ahly sasa hivi. Yeah.
Mfanano wa kwanza huo.
Yani ndio walikuwa wameiteka soka lote la Afrika hoja.
Afrika, mfanano wa kwanza huo. Mfanano wa pili?
Mfanano wa pili ni kwamba tulikuja kuweka kempu Zanzibar kama ambavyo tumekuja kuweka kempu sasa hivi kuja kucheza na Al Ahly.
Sasa hivi.
Lakini vile vile usisahau kwamba tulianza nao nyumbani Dar es Salaam kama ambavyo tutakavyoanza nao Al Ahly tena Dar es Salaam.
Sasa hivi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda vinafanana.
Na wakati huo Zamalek ndo alikuwa bingwa hii michuano.
Wakati huo alikuwa ni bingwa na ndio ilikuwa klabu bora Afrika, nafikiri miaka miwili mfululizo wao ndio walikuwa bora Afrika.
Sababu nyingine ya kufanana hiyo.
Sababu nyingine ya kufanana.
Ya kufanana.
Kwa hiyo tukaja Zanzibar.
Katoka sasa Dar kuja Zanzibar.
Nafikiri tulikuwa kipindi hicho tulikuwa na mwalimu wetu James Grace Yanga ambaye ni marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Kwa tulikuja kukaa Zanzibar ndani ya takriban wiki nzima, na tulikaa katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort kipindi hicho. Nafikiri mwenyekiti wa sasa wa bodi ya ligi Salim Try Again alikuwa ni sehemu ya ona wa hoteli ile, na tulikwenda pale kwa msaada wake yeye kwa sababu alikuwa ni sehemu ya Friends of Simba na ndio tulikaa pale. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yalifanyika pale. Yalifanyika pale na tuliondoka Dar es Salaam, tuliondoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam nakumbuka siku mbili kabla ya mchezo.
Kabla ya mchezo.
Ya, na tulipofika pale tulifikia katika hoteli moja zamani ilikuwa inaitwa Ambassador Gogo Hotel ambayo iko Kinondoni pale, ndipo tulipokaa.
Na tuweke sawa sasa hivi na kuelekea Dar tutaondoka siku ngapi kabla ya mchezo?
Nafikiri itakuwa ni siku 2 au 3 kabla ya mchezo. Kwa hiyo mfanano ambao bado unaendelea kufanana, unajua.
Mfanano mwingine huo.